Msikilizaji, tupo kwenye zoezi la ukataji wa sabuni za magadi. Tunafahamu kwamba sabuni za magadi hukatwa kwa kutumia mshipi au kamba ngumu ambayo inafahamika kwa jina la mshipi. Kwa hiyo siku ya leo msikilizaji, twende pamoja tukaangalie ukataji wa sabuni hii ya magadi hatua kwa hatua. Lakini kama una changamoto yoyote inayohusiana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za kijasiriamali, karibu utanitext kupitia WhatsApp 0783500971. Kwa hiyo pia ambao unahitaji kujifunza, karibu kwenye madarasa yetu, utanitext WhatsApp, tutakupa taratibu. Lakini pia nimekuandalia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandalia zaidi ya bidhaa 18 za kijasiriamali: sabuni ya mche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, sabuni tiba aina mbalimbali, zikiwa ni zaidi ya aina 12 za sabuni za kuogea, lakini pia na bidhaa zingine. Kwa hiyo twende pamoja. Hatua ya kwanza msikilizaji, utahakikisha kwamba uko na donge lako na umelipanga katika area kama hiyo hapo. Baada ya hapo utapanga vibao vyako kuona kwamba sabuni ngapi zitatoka kwenda upande wa juu. Baada ya hapo utaweka alama kwa mtiririko huo msikilizaji, mzuri kabisa, utaweka alama. Baada ya kukamilisha kuweka alama, basi utatoa hivi vibao utahamishia upande wa pili. Kwa hiyo kuwa makini sana msikilizaji, na kama unahitaji kuzalisha sabuni za magadi, basi sehemu nzuri ya kuweza kujifunza ni hii hapa Lodness Enterprises. Utatutext WhatsApp, tutakutumia utaratibu mzuri. Kama unataka kujifunza fursa hii ya kuzalisha sabuni mbalimbali za magadi, basi hapa ni sehemu yake sahihi kabisa. Hii Lodness Enterprises msikilizaji, subscribe kama unapenda ujasiriamali, ili kwamba uweze kujifunza kila video ambayo tunakuwa tunaachilia. Yes, hapa tunakata hivyo msikilizaji. Kwa hiyo ninaweka kamba katika zile alama ambazo nilikuwa nimezimaki mwanzo. Baada ya kuweka kwenye zile alama ambazo nimekwisha kuzimaki, hatua inayofuata kule upande wa pili vinavyoniongoza ni vibao. Kwa hiyo kuna vibao kule natandika, alafu naegemeza ubao kule, nakandamiza ubao ili kwamba nisipate miche iliyopinda. Miche yangu inatoka imenyooka kabisa msikilizaji. Hii ni fursa, unaweza ukajifunza popote ulipo ukazalisha. Na ulishawahi kufikiria kwamba ni nyumba ngapi ambazo zinatumia sabuni ya magadi? Karibia kila nyumba. Kwa hiyo hapo kujifunza kwako inaweza ikawa ni fursa kwa namna moja ama nyingine. Hapa namalizia line ya mwisho chini. Baada ya kumaliza line ya mwisho nitageuza ili donge. Utaangalia vizuri na utaona kinachotokea. Kwa hiyo hapa naweza nikasema kwamba nimeshakata na kuweza kupata maslesi yenye umbo kama hili. Kwa maslesi kama haya yote haya ni maslesi ambayo yako katika muundo huu hapa. Sasa baada ya hapo nitaangalia upande ambao umekaa vizuri, alafu nitageuza haya madonge namna hii, umeona ya maslesi, nageuza namna hii. Baada ya kuyageuza basi ukataji unaweza ukaendelea. Kwa hiyo kwa nini nageuza msikilizaji? Hapa tayari nishapata slice. Kwa hiyo zoezi ambalo linafuata hapa naenda kutoa miche. Subscribe msikilizaji, karibu kwenye magrupu ya WhatsApp uweze kujifunza zaidi. Tuna madarasa na tuna ofa ya darasa la kumaliza mwisho wa mwaka. Lakini kuna kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho kitakusaidia wewe, kitakujengea uwezo wa kutengeneza bidhaa mbalimbali zaidi ya bidhaa 18. Baada ya kuligeuza donge msikilizaji, ninaweka vibao tena kwa kuvilaza na naendelea na utaratibu ule ule wa kuweka alama, na nimeshikilia hivi juu ili kwamba yasije yakaachana. Akija kuachana atakuja kukosa vipimo sahihi. Kwa hiyo ninaweka alama kutoka huko juu mpaka huku mwisho chini kabisa. Baada ya kukamilisha kama kawaida, kama nilivyofanya mwanzo, vibao na hamanavo ule upande ambako mimi naenda kusimama kule au kukaa kule. Baada ya hapo ninachukua ile kamba au ule mshipi. Vibao kama vingekuwa vinatosha paka juu basi ningepanga paka juu ili nikikata basi niwe nimemaliza kukata. Kwa hiyo ninacheza na zile alama ambazo nimeweka. Baada ya kuweka kwenye zile alama na kandamiza mshipi, ninavuta hapo nimekata. Kwa haya ya juu sasa yanakuwa hajafikiwa na vibao, kwa nayaweka pembeni. Nikimaliza kukata hizi basi nitarudia na haya kwa ajili ya kuendelea na ukataji wa sabuni hizi za magadi. Kwa hiyo ninaendelea na yale ya awali kwanza ambavyo vibao vinajitosheleza. Yes, naweka namna hiyo. Ninatembea na zile alama. Kumbuka kwamba nilifundisha video ambayo ilipita, nilisema kwamba ukitaka kutengeneza miche yenye saizi fulani lazima utengeneze vibao ambavyo vitakuwa vina saizi hiyo hiyo, ili kwamba kukurahisishia wewe kuweza kutoa miche ambayo ina urefu, kimo pamoja na upana ambao uko sawia kabisa. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kujifunza. Kama una changamoto yoyote ambayo inahusiana na ujasiriamali, Ni vizuri ukanicheki WhatsApp tukawasiliana. Kuna darasa, kuna kitabu. Kitabu kiko katika mifumo miwili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy. PDF utatumiwa kwa njia ya simu au kwa njia ya email, lakini pia hard copy itakutumia popote ulipo mikoani kupitia njia ya basi, au kama utakuwa na ndugu yuko huku basi unaweza ukaniunganisha naye nikampatia kitabu chako. Kusudi kubwa ili na wewe uwe mjasiriamali, uweze kujifunza bidhaa hizi ambazo tunazalisha, mwisho wa siku uweze kujiajiri kupitia ujasiriamali ambao unaufanya. Kwa mpaka hapo tunaelekea kukamilisha zoezi letu. Nimebakiza laini mbili hapo chini. Nikamilisha hizi laini mbili, basi miche yangu itakuwa iko tayari na nitaitoa hapa, utaweza kuiona msikilizaji, ili ujue kwamba ujasiriamali huu ambao tunauelekeza ni fursa ambayo ukiamulia kuifanya katika userious utapata matokeo makubwa sana. Karibuni kwenye ujasiriamali. Baada ya hapo miche yetu inaonekana kama hivi. Yes, miche yetu hiyo hapo. Kwa hapa tunaenda kuiweka angalau masaa 28 imachue, alafu nitakuonyesha na video ambayo inaonyesha namna ya ufungashaji, namna ambavyo unaweza kufungasha miche yako na ikawa katoni, ukaigroup ikawa katoni labda na miche 10 au labda miche 20 na unaiuza pamoja. Karibu sana, nitafurahi sana ukiniandikia maoni yako hapo chini ya video hii kwamba kuna kitu gani umejifunza au unatamani pia kujifunza zaidi. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia.